Dokta, karibu.
Usiye tunyamaze.
Asante Yusta.
Ehe, mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu hatujambo.
Unajua watu wanapenda matokeo ya haraka na ndio maana wanakwenda kutumia vitu vyenye kemikali ili wapate matokeo ya upesi. Kwa mtu akifikiri mwenzangu nasikia sijui ya mdalasini inapunguza mafuta ya tumbo, sijui karafuu, sijui labda ukila chakula ukipangilia vizuri, mafuta yale yasiyohitajika mwilini yanapungua. Lakini wenzangu ndio ufanye kazi. Lakini pia tukakutana na kitu kingine kwamba hivyo vyote ambavyo unatumia kuna kipimo.
Mm.
Lakini sasa sisi, mimi madhali ninayo mwenzangu, nachukua kifuniko kile cha kopo, mama natia kwenye mimaji.
We
Nabeba tembe zangu kadhaa za karafuu mama natia kwenye mimaji.
karafuu na mimina, na wakati mwingine unachanganya shughuli yako.
Nimemenya mimi na nasi langu lile tu zima ile mijani yote mama katia katia chemshia mule.
Mm.
Shughuli imekwenda.
Yeah.
Lakini hatuna ule ufahamu kwamba pengine labda mimi hapa nina kilo 78. Nataka nipunguze hizi kilo 78. Je, natakiwa nitumie vipi hivi vitu asilia na visije vikaniletea madhara katika mwili?
Viungo tuseme spices.
Karibu dokta.
Asante Yusta. Labda nianze kwa kusema binafsi nimefarijika kama mtaalamu wa afya kwamba kuona mwamko wa kina mama, wa kina dada katika jitihada za kupunguza uzito.
Kwa nini? Ehe.
Kwa
Sawa sawa.
Mm.
kweli hilo kwa upande wa afya ni hatua, tunasema tumepiga hatua kupata huo mwamko, kwa sababu uzito uliopitiliza una madhara mengi kwa afya na ndio chanzo kikubwa cha magonjwa sugu kama kisukari, presha ya kupanda na magonjwa mengine mengi.
Yes.
Kwa kama wanapambana kurudi kwenye uzito wa kawaida, kwa kweli hiyo ni hatua kubwa kwa upande wa afya.
Okay.
Sasa tukija kwenye swala lako la msingi kwamba hizi tiba asili na mchango wake katika kupunguza uzito sasa na hususan vipimo. Ukiangalia kwa upande wa tafiti, hakuna tafiti ambayo mahususi iliyoleta majibu ya kusema kwamba labda karafuu au mdalasini ndio tiba au suluhisho la kupunguza uzito.
Uzito, yes.
Umeona? Kwa hiyo bado jitihada zinaendelea za kufanya tafiti kuweza kubaini ni tiba asili ipi. Lakini mimi ningependa kwa faida ya wasikilizaji kutoa labda namna gani tunafikia hatua ya kutibu ugonjwa wote, ikiwepo uzito uliopitiliza pia ni ugonjwa.
Aha.
Kwa hiyo kabla ya kutafuta tiba, mfano kwenye upande wa tiba asili tukibezi kule, kwanza ni lazima mtaalamu ajue ule ugonjwa, yani kisawasawa, yani nje na ndani, kila kitu kinachohusiana na ule ugonjwa akifahamu. Kwa hiyo akifahamu ule ugonjwa kiundani, ndio ataweza kujua ni mbinu gani atumie kuutibu. Kwa hiyo pia hata huyu msikilizaji anaotumia vitu mbalimbali kutibu au kupunguza uzito, ni vyema angefahamu hivi uzito unasababishwa na nini. Uzito unasababishwa na vitu vingi, yani ni sio kitu kimoja kinaleta au kinapelekea mtu kuwa na uzito uliopitiliza. Kwa hiyo zipo sababu, kwa mfano mtu kuwa na vinasaba vya kuwa na uzito tu. Kwa hiyo ni genetics, yani ni amerithi.
Excuse.
Lakini pia mazingira, labda mazingira tunasema, yani wewe ukitoka ofisini hapa umeingia kwenye gari lako nyumbani, nyumbani unatembea tu kuvuka labda ngazi kwenda ndani, ndani umekaa kwenye TV unaangalia. Kwa hiyo unakuwa na maisha ambayo hayana zile tunasema physical activity, hamna shughuli za kimwili za kushughulisha mwili.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa na maisha fulani ya kivivu. Alafu pia vyakula, wewe chipsi, sijui kuku nini, yani unakula chakula lakini unakula sio chakula bora, ile balanced diet. Kwa hiyo unakula vile vyakula ambavyo pengine vina mafuta mengi, wanga kwa wingi, alafu unakula kwa wingi sana. Hizo ni sababu za kimazingira zinazopelekea mtu kuwa na uzito. Kwa hiyo unaweza ukawa na vinasaba alafu vikachochewa na mazingira unayoishi, kwa hiyo ukawa na uzito uliopitiliza.
Hapo mazingira unayoishi ina maana ni ule mtindo wa maisha, yani mtu anaoishi ndio ule umesema wa kivivu, unakuta yeye anakula vyakula kama hivyo chips umetolea mfano, kuku wao wa kuchoma, Hafanyi mazoezi. Sasa tukirejea hapa kwa mfano hapa kwenye kurithi, unajua mimi kuona unakuta kuna mama yeye ana flat tummy, mabinti zake wote wana flat tummy. Kwa hiyo kumbe hiyo ni mimi nasemaga kumbe ni mambo ya genetics.
Inakuwa DNA.
Nasema mbona yule unakakuta yani yuko hivyo tu mpaka mama yao, lakini unakuta mwingine, yani unakuta mwingine tangu kabinti hata akali avyo vyakula, lakini bado unaona ana katumbo fulani hivi kalikonona nona. Na ukimwangalia mama yake naye pia ana katumbo kalikonona nona. Kwa hiyo kumbe ni swala la genetics hizi.
Kurithi, yes.
Sasa huyu mwenye kurithi ana hilo tumbo limenona na yeye halipendi, hayuko comfortable akivaa nguo anaona linamwandama hapa. Huyu naye inakuwaje? Anaingia katika huu mfumo wa kujitibia kwa tiba asili kwa hivi vyakula ambavyo mtaviainisha kitaalam, au anapambana na hali yake kwa sababu ni ya kurithi, ile inakuwa haina madhara?
Yeah, ni sawa. Hii ya kurithi unaweza ukawa una hivyo vinasaba, lakini mazingira yakawa sio rafiki ya kuchochea vile vinasaba vilete ile hali, mfano ya uzito uliopitiliza. Kwa hiyo unaweza ukawa pia una umerithi kuwa na hiyo uzito uliopitiliza ni hali ambayo iko kwenye familia.
Okay.
Lakini wewe ukawa katika mazingira ambayo hayapelekei kuruhusu vile vinasaba viweze kuleta au kujionyesha wazi. Kwa mfano unaweza ukawa na hiyo hali lakini ukazingatia lishe bora, ukawa unafanya mazoezi, ukapata muda zile stress, ukawa una control stress, alafu unapata muda wa kutosha wa kulala, kwa sababu vyote ndio ni visababishi vya kimazingira ambavyo viko kwenye uwezo wa mtu kuvicontrol. Kwa hiyo ile ya kurithi wewe unaweza usiwe na control nayo, kwa sababu umezaliwa tu umejikuta uko kwenye familia husika. Lakini haya mazingira wewe ukiweza kuya control, haijalishi una hivyo visababishi, utapunguza kwa asilimia kubwa sana kutokea ule uzito uliopitiliza.
Hautaongezeka.
Lakini sasa ukiwa na hivyo visababishi vya kurithi alafu ukaa katika mazingira ambayo sio rafiki, labda uwe ufanye mazoezi, unakula ambayo sio balanced diet, unakuwa na stress, unakosa muda wa kupumzika, lazima utakuwa na uzito uliopitiliza kwa haraka sana ukilinganisha na yule mtu ambaye hana hivyo vinasaba.
Okay. Kuna kitu nataka kusema Rita.
Yeah, juzi kati hapa niliona mama mmoja anaomba serikali imsaidie baada ya watoto wake kuwa na uzito uliopitiliza. Sijui mliiona ile.
Binafsi sijaiona.
Yani dokta, yani ilikuwa ni mbaya. Yani umepitiliza kweli. Mtoto wa miaka 13 kilo 78.
Yeah?
Yes, yani ni mbaya na mimi nishaiona hii. Nakumbuka kuna mahali fulani nilikuwa nasali, kuna huyo kaka jamani jamani. Yani miaka yake sio 20 lakini kilo zake karibu 150. Mpaka kana analetwa kwenye maombezi kabisa kuombewa ili apungue.
Ili apungue.
Yani hali ni mbaya, yani ukimkuta yani na kweli alikuwa akiombewa pale Tafran time inatokea.
Unacheka kama ni mazuri.
Sana najiuliza, hawa kuna mauzito mengine shirki, yani mtu anakuwa anakuwa anatupiwa kwa sababu yani sio hali ya kawaida dokta.
Hatupiwa.
Yeah.
Kwa kitaalamu inaweza ikatokea hivyo kwa hii scenario ambayo Rita anaizungumza, kwamba mtu anaweza kawa mfano ana miaka 15 akawa na kilo 70 na
Yeah. Yani
Kabisa
kulingana na hizo genetics.
juzi tu hapa nimeona mimi.
kabisa. Inatokea.
Tofauti na hayo mambo ya kishirikina kwamba kitaalamu inaweza kutokea.
Yeah. Inatokea kabisa, inatokea. Na sasa kwa nini wewe usipofanya mazoezi unakuwa na uzito uliopitiliza?
Kwa sababu gani?
Sasa unakuta wewe unakula vizuri, kwa hiyo mwili unapokula ndio mwili unatengeneza nguvu, energy.
Yes, yes.
Kwa hiyo sasa kama hufanyi mazoezi, ina maana zile nguvu huzitumii. Kwa hiyo unakula tu, maana unaongeza nguvu nyingi mwilini alafu huzitumii kwa ajili ya mazoezi. Sasa mwili una taratibu yake ya kuhifadhi ya zile nguvu za ziada. Kwa hiyo unageuza zile nguvu kwa mfumo wa mafuta. Kwa hiyo unaweka labda chini ya ngozi, kwenye utumbo, na sehemu nyingine, ndio unaona mtu anaongezeka uzito. Kwa hiyo ule kuongezeka uzito ni kwamba mtu anaingiza mwilini nguvu nyingi kwa mfumo wa chakula, labda unakula ugali nini kwa wingi, kwa hiyo ile inatengeneza nguvu. Kimsingi ulitakiwa sasa ufanye kazi sawia na nguvu unazotumia ili unazoingiza zitoke, zitumike, ndio uweze
Oh. Yaani kile chakula unachokula kitumike kama kwa kadri ulivyokula.
kufanya kazi. Ehe.
Lakini sasa usipotumia ndio zinawekwa sasa kama mafuta na nini na nini. Kwa hiyo unakuwa unaongezeka, unaongezeka. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa inampelekea mtu kuonekana na uzito mkubwa. Kwa hiyo
Una swali unataka kuuliza Asha?
Unajua siku hizi wazazi walezi akiwa na mtoto kibonge ni sifa, wengine atamlisha, yani atamlisha hivyo, yani mpaka mtoto unamwonea huruma wewe.
Mwanangu kibonge mashallah.
Natamani daktari azungumze na wazazi ama walezi ambao wanafikiri mtoto kibonge ni yani kuwa na mtoto kibonge ni sifa, athari atakazozipata.
Ambapo tuliona pia alizungumza mkurugenzi wa Muhimbili Profesa Janabi kwamba na kweli hii ipo kwenye jamii, yani imejengeka hivyo.
Janabi, yeah.
Ukijaliwa kupata mtoto ana yani ana kilo ngapi?
Kilo nyingi.
Kilo 4.
Makofi tafadhali. Wewe unaonekana ndo mwanamke kweli kweli.
Mapambe kilo 5. Mimi nakumbuka kuna dada mmoja niliwahi kuona, yule dada alishindwa hata kuinuka na alijifungua kawaida. Alijaliwa kupata mtoto mwenye kilo 10. Ukiangalia mtoto unaweza kusema mtoto na miezi 4 ili hapa.
Asante.
Huyo dada mwenyewe sasa chingili chingili ka Asha. Dada yule hajaweza kuinuka, nguvu hana. Chingili chingili kama Asha. Nguvu hana za kuinuka ile toto. Mama toto ukiliona unasema sio mtoto mchanga, toto nzuri mama hilo.
Yes, yes.
Sio unaelewa vizuri kwa muonekano.
Kilo 10.
Kilo 10 kwa muonekano.
Shoga.
Sasa sisi ndio tunasema hey, jamani, kila mtu anaenda. Mimi na huwa wakati unakumbuka wifi yetu alijifungua premature, watoto mapacha, vitoto vile vilizaliwa na gramu, havijafika hata kilo na viko kwenye ile chupa.
Kilo.
Kwa wako ile ile, kwa tukawa tunaangalia ile toto sema mama yangu jamani. Hili toto, hili toto na
Mnamsifu mwanamke mwenzenu.
Na hapo Yusta, na nafikiri pia sababu labda wakati uko mjamzito mama alikuwa anasema wewe mimi nitakula ili nikipata mtoto nipate mtoto mnene.
sijui ndio pia na hayo mambo ya genetics, kwa sababu kwa pale ndugu zake walivyokuwa na nini hawakuwa vizuri hiyo kiuchumi. Sasa sijui ni genetics, lakini kuna mtoto mmoja wakati naishi Unguja, yule mtoto alipoteza maisha kutokana na uzito wa kilo. Alikuwa na miezi 6, lakini akiwa na miezi 6 yule mtoto alikuwa na kilo 22.
Imagine, imagine.
Alipoteza maisha yule mtoto. Ilikuwa kwanza mamake kumbeba ilikopo mpaka kinakuja kile kinini.
Ilikuwa ai.
Kwa hiyo alikuwa mtoto wake mbebi mgongoni. Wanamsukuma na kile kigari.
Kitoroli.
Akilazwa yule mtoto miezi 6 yule mtoto akai, yule mtoto atambai. Akilazwa pale
Nashindwa hata kupumua.
alipoteza maisha yule mtoto. Ana kilo 22.
Sio uzito wa kawaida kwa kweli.
Sio mama, ukimwona huyo mtoto kwanza wewe mwenyewe una nini?
Too much.
Turudi kwenye swali ile ambalo alikwambia Asha kuhusiana na mtoto kibonge, ama tu kuona kwamba ni fahari.
Na mama kuona sifa.
Pengine mtoto mwenye labda ukubwa fulani anatakiwa awe na kilo ngapi?
Mimi nadhani ni huruka potofu kwenye jamii kwamba ukiwa na mtoto mwenye uzito au mnene ndio afya.
Ndio afya.
Si sawa. Na hata ukiangalia tu katika jamii yetu kwa haraka haraka utaona wale watoto wanaopanda haya mabasi ya njano haya mara nyingi ndio wanakuwa vibonge. Kwa hiyo we tembelea hizi shule zetu za kawaida na shule hizi nyingine, utaona asilimia kubwa ya watoto vibonge wako kwenye hizi shule. Kwa hiyo tunarudi pale pale, ni namna ya kutokuwa na kujishughulisha, yani kushughulisha mwili.
Yes.
Kwa hiyo unakuta mtoto wa shule za kawaida anatembea umbali mrefu kwenda shule, kwenda na kurudi, na hata chakula chake utaweza kuona kwamba kinatofautiana na hawa.
Mwili. Yeah.
Lakini huyu huku unakuta gari linamchukua getini pale asubuhi, anapelekwa darasani, anatoka darasani anarudi, anarudishwa pale pale getini. Akifika nyumbani anaangalia katuni mpaka analala. Kwa hiyo unakuta lakini anakula vizuri. Kwa sasa ile nguvu chakula anachotumia hakitumiki. Kwa hiyo kinahifadhiwa kama mafuta.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anakuwa mnene. Kwa hiyo sio sifa, ni kuhatarisha maisha ya mtoto, lakini pia unatengeneza mazingira hatarishi. Yeye huu ugonjwa, amini uzito uliopitiliza yani ni kiashiria au ni kisababishi cha magonjwa mengine mbalimbali huko ukubwani.
Sawa sawa.
Sasa hivi kuna kilio kikubwa, vijana wengi wana changamoto ya nguvu za kiume.
Yes.
Pia ni kisababishi kimojawapo ni uzito uliopitiliza.
Uzito uliopitiliza.
Lakini pia mtoto unaweza kukuta sasa hivi pia kuna ongezeko la magonjwa kama kisukari, pressure ukubwani kule.
Ndio.
Lakini ukiangalia historia za watu wanaokuja kupata kisukari huku ukubwani, walikuwa na uzito mkubwa wakiwa wadogo. Wamezaliwa hivyo au wamepata uzito wakiwa katika umri wa shule.
Lakini hapo hapo tukirudi kwa watoto, hakuna genetics. Unakuta mtoto kazaliwa na hizi kilo tu zinazotakiwa kiafya, lakini kwa kadri anavyoendelea kunyonya maziwa ya mama, ule mtoto ana mwezi mmoja na nusu kaenda kupimwa na kilo 7. Hajala chochote zaidi ya maziwa ya mama, au mama ajiangalie kile anachokula.
Hapana, ni sasa hiyo ni asili ya mtoto kwa sababu tunasema wale kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa kumeng'enya chakula kwa haraka.
Ya mtoto. Okay.
Tunasema wanakuwa na High metabolism, yani kila chakula kinageuzwa kuwa energy, kinatumika.
Sawa sawa.
Kwa mwili unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo yule hata akila nini hawezi akanenepa.
Okay. Oh.
Lakini mwingine yeye ni slow metabolism.
Akina sisi hao.
Kwa hiyo yeye akila yani mwili wake hautumii nguvu nyingi. Kwa hiyo ile nguvu yote inahifadhiwa, inatumia kidogo tu. Kwa hiyo ni asili ya mtu ambayo ndio tunasema pengine inatokana na hivyo vinasaba kwa maumbile.
Sasa kama mimi ndo nimeshakuwa kibonge, nile nini kama ni chakula na matunda ili sasa nijaribu kupunguza ule mwili?
Tukirudi sasa. Sasa naomba nisome kwanza ujumbe afu tuendelee na dokta. Dokta, inabidi muongeze juhudi za kutibu hayo matatizo ya uzito, maana wanaoishi maisha ya kifahari na wao wanaoviona vyakula vya asili kuwa ni uchafu. Chacha Kiligiti wa Keisaka Kilibo Tarime ametuandikia hivyo. Yeye ameomba kwamba muongeze jitihada katika kutoa elimu kwenye hilo swala la uzito uliopitiliza. Kuna swali
Kuna mtu mwingine ana hela zake tu, mwambie chemsha tu viazi, atakuangalia.
Hapo nyewe watu hawajui.
Nichemshe tu viazi?
Hivyo unajua viazi vitamu vile vya ukivichemsha tu kata na kachumbari, kanga la samaki, tengeneza na juisi ya karoti.
Ai.
Yaani dada, hata kama hauna huyo samaki, isha tu pale kwenye kachumbari.
Shuga.
Yaani umeua.
Afu vya moto.
Alafu chukua akachote maji yake kwenye ile ndoo ameiweka pale, ndoo yake maji ya kunywa.
Tena majenye na haya mvua.
Bala, bala.
Sio vizuri. Kuna swali uliliacha Asha wakati tunakwenda break.
Ndio sasa ndo mnene, nataka nipungue.
Nipungue.
Ehe, vyakula gani natakiwa nile labda kwa ajili ya kupunguza huu mwili wangu?
Na vipi asile?
Okay, asante Asha. Vyakula ambavyo tunashauriwa tule kupunguza uzito au ku maintain uzito uwe katika hali ya kawaida. Tunashauriwa kula sana mboga mboga na matunda badala ya tuseme vyakula vinavyotokana na nyama, tuseme nyama, animals, wanyama. Kwa hiyo una badala ya kula nyama nyama hizi unakula sana sana mboga za majani na matunda kwa wingi. Kwa mfano, Shirika la Afya Duniani linashauri ule matunda at least sio chini ya gramu 400, karibuni nusu kilo hivi kwa siku. Kwa hiyo matunda na mboga mboga karibuni nusu kilo kwa siku. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo, mwili wako utakuwa unakula nguvu zile, unaingiza nguvu kiasi sawia na utakachotumia kwa siku. Kwa hiyo hautakuwa na ziada. Lakini pia unashauriwa kula vyakula vya kuchemsha badala ya vile vya kukaanga, badala ya vya kukaanga na mafuta, kutumia mafuta kwa wingi. Kwa hiyo vyakula vingi vinavyoandaliwa kwa kutumia mafuta havishauriwi, sio vizuri kwa afya, lakini pia vimeonekana kuongeza uzito zaidi. Kwa hiyo wewe huwe unafanya tunasema steam, unachemsha, unaoka, una bake badala ya kutumia mafuta.
Ile tunasema kukaanga ile.
Kukaanga ile sio nzuri sana.
Usiroast
Lakini pia unashauriwa pia hata chumvi. Mfano Shirika la Afya linasema mfano chumvi iliyopo katika kila kitu unachogusa kwa siku isizidi gramu 5. Sasa na kile kijiko kidogo cha sukari.
cha chakula. Cha sukari.
Kile kwa hiyo ni umekula si kwenye chapati, kwenye mboga, kwenye nini kwa siku nzima ile isizidi. Kwa hiyo ni jitihada za kuonyesha namna gani unaweza ukatumia hivi vyakula. Alafu mfano matunda, una haja ya kuagiza sijui kutoka nchi wapi, vile vile vilivyopo katika mazingira yaliyokuzunguka, kama ni tembele, sijui mchicha, kuna tunda gani sasa hivi tunda lolote lilopo la msimu.
Ndizi, nanasi,
Nanasi, sema nanasi yako mengi na ndizi.
Kwa hiyo usiumize kichwa sijui unataka apple ya kutoka South Africa na nini,
Nataka kiwi.
Sana.
hapana, haishauriwi.
Zangu. Taka zabibu mpaka zitoke South Africa.
Zile ndio zitakuwa tamu sana.
Hiyo si sawa. Si sawa. Kwa hiyo unapobadilisha hii aina ya vyakula ukielekea kwenye mlo sahihi, usitumie gharama.
So.
Jaribu kadri iwezekanavyo kutumia vilivyopo katika mazingira ya kuzunguka. Hivyo nadhani itapunguza kwa kiasi kikubwa uzito Uzito.
Hebu tumsaidie huyu. Anaitwa Mama Given wa Arusha. Anasema mimi nilikuwa nina mwili wa kiasi kabla sijapata mtoto wangu wa pili, lakini tokea nimeanza kutumia kinga, yani uzazi wa mpango, nimenenepa na uzito wa kupitiliza. Yani mpaka sasa nina kilo 92 na nina umri wa miaka 26. Je, nifanyaje jamani? Mpaka nimeona nimebanwa.
Yeah.
Pole mdogo wangu, pole.
Kwa kweli ni kweli mfano kuna baadhi ya dawa na hizi vichocheo hizi hormone zinasababisha uzito kuongezeka. Kwa hiyo sasa tunashauri, na ndio maana hata ukija hospitali cha kwanza kabla ya kukupa au kushauri njia ya uzazi wa mpango, pia tunaangalia na uzito wako.
Okay.
Kulingana na uzito wako na namna mwili unavyopokea ile njia ambayo tutakushauri, ndio tutakupa njia sahihi. Kwa hiyo zipo njia ambazo ni rafiki kwa watu wenye uzito au wenye asili ya uzito, na zipo njia za kawaida. Kwa hiyo yeye tumshauri aende kwenye kituo cha afya kilichopo karibu naye ili aweze kuzungumza na mtaalamu wa afya amshauri njia sahihi kulingana na uzito wake.
Ndio. Haya, huyu anasema good morning. Anasema good morning Mama Mia. Anaitwa Godwin, yupo maeneo ya Kijichi Sabani. Naomba kuuliza, je, mtu mwenye uzito uliopitiliza mbali na vinasaba anakuwa amesababishiwa na kutokula mlo kamili na kutofanya mazoezi au kuna sababu nyingine kwako dokta? Yaani umemwelewa swali lake?
Ya, nimemwelewa.
Yes.
Kwa hiyo sababu nyingine tumesema mbali na mlo kamili na vinasaba, tumesema ni hizo dawa. Kuna dawa zinaongeza uzito, lakini pia kuna vichocheo hivi, hizi hormones zinaongeza uzito. Lakini kubwa kabisa ambalo ni asilimia kubwa ya watu wanakumbwa na hilo ni kutofanya mazoezi. Kutofanya mazoezi, lakini kula bila kipimo na unakula mlo ambao sio sahihi. Kwa hiyo sisi tunahimiza kula mlo sahihi, lakini kula kwa kipimo. Hilo ni ukiwa unachanganya, kwa sababu hakuna kinga moja. Kwa hiyo ili uweze kuondokana na uzito uliopitiliza lazima uchanganye mbinu mbalimbali kwa pamoja. Kwa hiyo unachanganya mbinu ya labda hiyo tiba asili unatumia hizo, alafu lazima ufanye mazoezi, lazima uangalie mlo wako kama tulivyosema, usubstitute nyama hizi na matunda na mboga mboga, lakini pia uangalie namna unavyotayarisha chakula chako. Kwa hiyo ukichanganya hizi zote mbinu mbalimbali kwa pamoja ndio unapata matokeo. Lakini usije ukasema eti natumia mdalasini leo alafu ufanye mazoezi, ukitoka kunywa mdalasini unaenda kwenye kula chips kuku na nini, hutaweza kuona matokeo.
Na mazoezi yeye dokta ni yale ya kushinda gym na kuambia siku nzima au ni mazoezi gani? Kuna watu wanalala gym.
Yes, kuna mazoezi hapo ya aina mbalimbali, lakini sisi kitaalamu mazoezi ambayo tunasema ni bora zaidi, namba moja kuliko mazoezi yote ni swimming, kuogelea. Kwa hiyo
Sijui kuogelea mie nikazame kwenye maji.
Kama
unapoogelea
Yaani dokta huyo Houston anayemuona hapo na mdomo wote huo, ukimpa bakuli, jaza maji kwenye bakuli, ogelea, anazama.
sawa.
Nakwambia dokta.
Kwa hiyo ni hiyo, lakini kuna ile ya kunyanyua uzito mkubwa, lakini kuna ile mazoezi ya aerobic.
Amenichoka. Kukimbia.
Sasa mazoezi mazuri ya kupunguza uzito ndio hayo aerobic, unakimbia au unatembea umbali wa kutosha ili uweze kutoka jasho.
Mimi sio mnene lakini nakula sana, mazoezi sifanyi. Je, huyu mtu, yani kuna mtu yeye sio mnene, anakula sana na mazoezi hafanyi, anakuwa kwenye hatari gani?
BMA.
Sasa yeye si
Sambamba na hilo sasa, naomba umsaidie kumjibu Kitumu Nishi ambaye anauliza kwamba mtu anatakiwa kwa siku ale nyama kiasi gani, tukiwa tunaenda kumalizia sasa huko.
sawa. Tukianza na ile la kwanza, mtu ni sio mnene na hafanyi mazoezi lakini anakula sana
Ndio.
Na anenepa.
Na nene.
na nene. Kwa hiyo wale ndio wale watu ambao tumewaweka kwenye ile kundi la high metabolites, wale ambao wanatumia energy, nguvu nyingi yani mwili wao kwa asili unatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo wewe unavokula maana unaingiza nguvu nyingi na mwili ndivyo unavotumia hivyo kufanya shughuli zake.
Yes. Okay.
Kwa hiyo ni asili yake. Kwa hiyo ile haina madhara, lakini tunashauri bado tunahimiza mazoezi ni muhimu kwa sababu pia yana faida nyingi, ikiwa ni pamoja na kuongeza kinga ya mwili na kufanya mwili hususan mfumo wa damu na moyo kuwa imara.
Afanye mazoezi. Haya, kwa siku mtu anatakiwa ale nyama kiasi gani?
Kwa siku mtu ale nyama kiasi gani? Nyama kwanza tunashauri hizi nyama za tunasema lean meat, yani ni nyama mfano kuku, hizi nyama nyeupe, Yeah.
Samaki.
Kwa hiyo unakula kulingana na uhitaji wako.
Okay.
Lakini sisi tunashauri kwamba kila kitu utumie kwa kiasi. Kwa hiyo huwezi ukakaa mlo mmoja ukamaliza labda kuku wawili au nini. Kwa hiyo inakuwa umepitiliza kiasi.
Kuna watu wanaweza.
Umepitiliza kiasi. Kwa hiyo tunashauri kwa sababu kila kwenye unapokula mlo kamili ina maana kila aina ya chakula kinatakiwa kiwe kimekamilika, kimebalance.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kutakuwa na nyama inaleta protini, utakuwa na wanga labda ni wali au ugali, mboga mboga na matunda kwa ajili ya vitamin.
Mboga mboga.
Kwa hiyo lazima usile nyama tu, lakini pia hakikisha hivi vyakula vingine vyote vinavyokamilisha mlo kamili vinakuwa sawia ya.
Vya kuwepo. Haya, kwa sekunde 30 tunamalizaje?
Wito kwa jamii waendelee na mwamko huo huo wa kupunguza uzito, lakini pia kwa upande wa tiba asili kwa sasa hatuna tiba asili ambayo tunaweza tukasema ni mahususi ya kupunguza uzito, ila vipo hivi tunasema viungo, spices ambazo mara nyingi zinatumika sana kupunguza au kuchochea kupunguza uzito. Kwa hiyo watu wasitumie hizi peke yao. Kwa mfano sijui karafuu, mdalasini, watu wengi wanasema zinawasaidia kupunguza uzito kwa sababu zile zinasaidia, zinafanya mwili kutumia nguvu nyingi kuzichakata. Kwa hiyo kama unakula alafu mwili unapewa kazi ya kutumia nguvu, kwa hiyo kile chakula ulichokula kinatumika, kwa hiyo hakiendi kuhifadhiwa. Kwa hiyo tunashauri usitumie mbinu moja, utumie mbinu zaidi ya moja. Kwa hiyo tumie hiyo mdalasini, sijui karafuu na vitu vingine, mazoezi pamoja na matunda na mboga mboga.
Asante sana, tukushukuru sana. Wakati mwingine tukikuita tunaomba wito wetu uitikie.
Asante sana Yusta, nashukuru sana.